Fasi ya pili ni fasi ya sijida. Fasi ya sijida. Fasi ya sijida, siku moja nilipata matatizo, ilikuwa kwa mambo ya hija. Visa zilichelewa kutoka na tike za ndege zikawa zinaelekea yani kama watachelewa hiyo ndege basi itakuwa ni mtihani, utarejesha zaidi ya dola 60,000. Mwenyezi Mungu awarahisishie wasimamizi wa hija, hasa Sheikh Jamali anapambana kweli kweli. Ni katika wakati mgumu kuongoza hija ulimwenguni hivi sasa. Wallahi muombeeni dua sana. Anapambana kweli kweli, yuko katika mtihani mkubwa mkubwa, kwa sababu sharti za hija ni nyingi. Alafu hija yenyewe Saudia ilipanda bei, mnajua kama ni huko. Mimi nilitoka, si mnanisikiaga tena? Sitaki. Tu inapanda bei kule wanaipandisha huku, mnajua kama ni wenye kupeleka hija kule. Tumeelewa? Kwa hiyo kuna mtihani, alafu kuna sharti lipa kwanza. Kuna wakati wanakuambia wewe umeshamaliza kulipa, unalipa zaidi ya dala 120,000. Chukua kama utasema utapeleka maujaji 80,000, dala 5,000 mfano wanalipa visa yenyewe mfano 3,000, 3,000 mara 80,000, mnazisikia hizo pesa? Unaziingiza mkonti ya wizara ya hija. Fanya sasa ujichanganye, au Mungu akupe mtihani ukose maujaji upate 50. Fikiria dala 3,000 mara 30 utakuja kuzilipa, utazitoa. Nilivyochunguza hivi nikaona hapa misendi huko. Amebaki ndugu yangu, Mungu amsaddada Allahu khuta, Mungu amrahisishia, na naona hivi hayuko, anapambana. Muombe dua Waislamu, anapambana kweli kweli, ni uzito mkubwa sana, ni uzito mkubwa sana. Mwanzo tulikuwa na uwezo wa kupunguza hija bei na nini, lakini hivi haviwezekani, haviwezekani kweli kweli. Ndio maana nilitoka. Maana mimi sio yangu ilikuwaga ni kupunguza hija. Sasa huku wanapandisha, inapanda na huku, ndio hivyo. Sije huko. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe inshallah. Naam.